Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Chisco TV Online. Bado kuna mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kukuletea matukio na habari mbalimbali. Naam, tupo na mheshimiwa hapa, nadhani atajitambulisha na tutapata nafasi ya kumfahamu vizuri na atatuelezea ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea ama kinaendelea kwa muda huu hapo ndani. Mzee wangu, shikamoo.
Jambo bwana.
Jambo, nikutazama hivi sasa ningependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mheshimiwa Pendeza, diwani wa kata ya Kabuku Ndani.
Bwana, tupo na diwani wa kata ya Kabuku Ndani. Kama diwani, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, mtazamaji wetu apate kufahamu?
Kwa leo ilikuwa ni siku ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama kuanzia Januari hadi Juni 2021. Na kanuni inanitaka mimi kama diwani ambaye nimepewa dhamana hii, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, kwa niaba ya chama changu kuwasilisha taarifa hiyo ya ilani ya uchaguzi kwa namna tulivyotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku hiyo na Mwenyezi Mungu amesaidia, tumeweza kutoa taarifa hiyo vizuri na wajumbe kuipokea kwa kishindo.
Na kama diwani, labda taarifa hii inalenga nini hasa?
Ni mambo yote ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo, kwa maana tumetoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Kabuku ni moja. Tunaweza miongoni mwetu au kwa wananchi kule tukaleta pekepeke na maneno maneno kutaka kuchonganisha na kugawa, lakini nataka niwahakikishie Kabuku ni moja. Kwa nashukuru sana viongozi wa chama, mmeendelea kuzisimamia serikali, na mimi niseme tuko tayari kusimamiwa na chama. Sisi tumetokana na chama, tutumeni, tutatumika. Hatukuja kufuata ajira ya hela. Tulisema tuko tayari kuwatumikia wananchi, na kweli tuko tayari kutumika, tutumeni. Lakini washukuru wataalamu na viongozi wa taasisi, tumekwenda vizuri. Niwaombeni kule kwenye maeneo ambayo bado kuna mashimo, tushirikiane kuyaziba. Wananchi hawa na viongozi wa chama wanahitaji kuona barabara iliyokuwa sawa sawa. Naamini tumefanya vizuri, lakini bado yako maeneo ya mapungufu. Twende tukafanye vizuri hayo maeneo, taarifa inayokuja isiwe na mapungufu. Nawashukuruni sana, mmenipa utaalamu wenu, mmenishauri, lakini tumetenda kwa pamoja. Nawashukuruni sana, tuendelee umoja wetu, tuendelee kutumika, muendelee kunishauri ili tuweze kuleta maendeleo kwa watu wetu. Wajumbe wa kamati ya siasa, kila kikao mmekuwa mkihimiza maendeleo na mabadiliko. Nimefanya hivyo kwa niaba ya serikali na niko tayari kuendelea kufanya hivyo. Nitumeni, nielekezeni, nitaenda kufanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikishirikiana na wenzangu. Lakini wajumbe wa kwenye matawi mpaka mashina yetu yote na mabalozi tulioko hapa na ambao hawakufika, niwaombe, mlinipa ushirikiano mkubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Naomba ushirikiano ule tuendelee nao. Nisingefika hapa nilipo leo katika yote haya tuliyoyasoma kama sio mkono wenu na mchango wenu. Nawashukuruni sana. Naomba tuendeleze ule umoja na ushirikiano na mshikamano tuliokuwa nao kwa awamu hii, tuende mbali zaidi ya hapa tulipo sasa. Nawategemea kwa hali na mali kama ambavyo tulifanya, mfanye hivyo zaidi kwa awamu hii sasa. Wenye viti, mambo mengi tumeyasikia kwenye serikali za vijiji, nyinyi ndio wenyewe kule. Haya mlioahidi na mengine mengi, twende tukayafanye, tulete imani kwa wananchi wetu. Mara nyingine tunachelea miradi ile na watu kuchangia kwa sababu wanakuwa na hofu na wanakosa imani kwa serikali zetu kwa mapungufu madogo madogo. Tumeyaona na wananchi na viongozi wetu wametuambia, twendeni tukarekebishe, tufanye vizuri, tuzisimamie serikali ili imani irudi, watu tuchange kwa pamoja na tujenge kwa pamoja. Wafanyabiashara, ndugu yangu Shabani, nirudie kukushukuru na yale uliyosema, twende tukashirikiane, tuijenge kata yetu, tuijenge Kabuku mjini. Ndugu zangu, sina neno lengine zaidi ya kusema nitawalipa nini. Niwashukuru na niombe Mwenyezi Mungu awarudishie na awazidishie mapenzi mema ambayo mmenionyesha mimi leo na chama changu.
Kwamba mimi sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipeni. Nawashukuru sana, asanteni.